Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mashambulizi kwenye vituo vya nishati huko Tuapse yanaweza kusababisha madhara makubwa ya mazingira. Hali ya hatari imetangazwa katika mji wa bandari baada ya shambulio la droni kusababisha moto mkubwa katika kiwanda cha kusafisha mafuta. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema siku ya Jumanne kwamba mashambulizi ya ndege zisizo na rubani kwenye vituo vya nishati katika mji wa bandari wa Tuapse nchini Urusi yanaweza kusababisha madhara makubwa ya mazingira na kwamba mashambulizi dhidi ya miundombinu ya kiraia yanazidi kuongezeka nchini humo. Akinukuu gavana mkoa huo, Putin hata hivyo alisema kwamba inaonekana hakuna vitisho vikubwa, watu wanashughulikia changamoto zinazowakabili ardhini. Hali ya hatari ya mkoa imetangazwa katika mji wa bandari wa Tuapse nchini Urusi baada ya shambulio la ndege isiyo na rubani kusababisha moto mkubwa katika kiwanda cha kusafisha mafuta karibu na Bandari Nyeusi. Makao makuu ya operesheni ya mkoa wa Krasnodar yalisema kupitia Telegram kwamba watu 220 wanafanya kazi kuzima moto katika kituo hicho huku vifaa 50 vikitumika. Ikiwa hali itahitajika, wakazi wa nyumba zilizo karibu na kiwanda cha mafuta watawekwa hotelini. Shambulio hilo ni la hivi karibuni katika mfululizo wa mashambulizi ya ndege zisizo na rubani yanayolenga kiwanda cha mafuta cha Tuapse kilichopo kwenye pwani ya Bahari Nyeusi katika wiki za hivi karibuni. Wiki iliyopita makao makuu ya operesheni ya mkoa wa Krasnodar yaligundua kumwagika kwa mafuta kulikosababishwa na shambulio la ndege isiyo na rubani Aprili 16. Mkuu wa majeshi ya UKRAINE mara kwa mara ametangaza kufanya mashambulizi yanayolenga kiwanda cha mafuta cha Tuapse ikiwa ni pamoja na Aprili 16 na hivi karibuni siku ya Jumatatu. Kuhusu shambulio la Jumanne, mkuu wa majeshi alisema walifanya shambulio la pili kwenye kiwanda cha mafuta cha Tuapse kama sehemu ya kupunguza uwezo wa kijeshi kiuchumi nchini Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilidai kuwa ulinzi wa anga uliangusha ndege isiyo na rubani zaidi ya 186 za UKRAINE katika mikoa mitano ikiwa ni pamoja na Krasnodar pamoja na Bahari Nyeusi, bandari ya Azov na Crimea ambayo Moscow iliikalia mwaka 2014.